Hebu twende pamoja katika mstari wa 7. Ndio, akamwambia nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope akanipaka kwenye macho, akaniambia nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo. Washirika wa kawaida wameona muujiza umewashangaza, sasa wanaenda kwa viongozi wa dini, wanapewa taarifa. Tuseme wote. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani. Wanangoja kusikia kauli yao ikoje. Nayo ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Akawaambia, alinitia tope. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza, je, jinsi gani ulivyopata kuona? Akawaambia, alinitia tope juu ya macho nami nikanawa, sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu akutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki. Kwa hiyo Yesu hakuishika nini? Na mtu yote ambaye anasema ni mwanafunzi wa Yesu upaswi kuishika Sabato. Labda kama ni mwanafunzi wa Musa, lakini kama ni mwanafunzi wa Yesu haupaswi kuishika Sabato wala taratibu zake, maana kiongozi wako hakuishika. Sasa wewe nani tena? Mshike jirani yao mbele, unogaulile wewe mkazi. Upaswi kushika nini? Basi Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, hawezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa na matengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipoita wazazi wake yule alikuwa walipoita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakawajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana ya kwamba mtu akimkiri ya kuwa ni Kristo atafanya nini? Atatengwa na kanisa lao na sinagogi lao na dhehebu lao. Ndio sababu ya wale wazazi wake walisema ni mtu mzima, muulizeni yeye. Basi mara ya pili wakamuita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu tukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyu ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui, najua neno moja tu, mimi nilikuwa kipofu, sasa naona. Huyu ni mwanafunzi wa Yesu, hataki kusikia mengine. Wewe mwenye dhambi afai, mimi sijui, najua neno moja tu, nilikuwa mgonjwa, sasa nimepona kwa maombezi ya mtumishi huyu. Basi hayo mengine siyajui. Amen. Basi wakamwambia, alikutendea jinsi gani? Alifumbua macho jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuwaambia wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakasema, wewe mwanafunzi yule, lakini sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua kwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye amenifumbua macho. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali kama mtu akiwa mcha Mungu na kufanya mapenzi yake, umsikie huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kwamba mtu, haijasikiwa ya kuwa mtu alifumbua macho kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo hiyo.
Kama huyo asingelitoka kwa Mungu hangeliweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe umezaliwa katika dhambi tupu, nao unatufundisha sisi walimu, sisi wachungaji, sisi viongozi, sisi mapadri? Wewe unaweza kutufundisha wakati umeokoka juzi tu hapa? Wakamtoa nje. Tuseme wote, wakamtoa nje. Nisikilize. Nisikilize. Tunaona mahali hapa Yesu alikuja kutuokoa, lakini waliokuwa wanampinga sana ni viongozi wa dini. Wanawafundisha watu kwamba huyu ni mwenye dhambi, hatujui anatoka wapi, hatujui maisha yake, achana naye. Lakini kazi ya miujiza, nguvu ya uponyaji ikazidi mpaka watu wakawa wanatoka kwenye dini hizo, kwenye madhehebu hayo ya Kisabato, wanakimbia kwa Yesu. Na Yesu hakuwa na jengo wakati huo, alikuwa anapita porini, baharini, wote wanatoka kwenye majengo mazuri wanamfuata. Kwa sababu kukaa kwenye jengo zuri ambako hakuna neno la Mungu inakusaidia nini? Ni bora ukakaa chini ya mti, chini ya banda, kwenye muhogo ambapo unalisikia neno la kweli katika jina la Yesu. Na wakaacha masinagogi yao mazuri, wakaenda kwa Yesu, wakakimbizana kwa Yesu. Kwa hiyo Mafarisayo wakawa na wivu sana, wakatamani wamuue, wakatamani wamueliminate atoke duniani. Wakafanya mipango mingi ya mauaji, mipango mingi ya kumharibia sifa, licha ya kumtukana kwamba ni pepo, Beelzebuli mkuu wa pepo, wakamvunjia heshima mbele za watu kwamba mtu yule hafai, mtu yule ana chochote, mtu yule ni mwenye dhambi tupu, mtu yule ana matatizo. Kila matusi Yesu aliyabeba, lakini alipersist. Alikuwa ni mtu ambaye ana msimamo. Amen. Akaendelea kumhubiri Yesu, akaendelea kuangalia huduma aliyotumwa badala ya kuangalia maneno ya watu. Akaangalia ramani aliyopewa, huduma aliyopewa, badala ya kusikiliza maneno ya watu. Hiyo ni dalili za mwanafunzi, mwalimu aliyekomaa kiroho katika jina la Yesu. Ikiwa Mungu amekuita kwenye imani, usitazame watu wanazungumza nini, watu wanapiga kelele kiasi gani. Kama Mungu amekutuma ni mchungaji, uko Bulembo Kona, umetumwa ni mchungaji uko Nsunga, umetumwa ni mchungaji labda uko Musoma, uko Tabora, uko Dar es Salaam, uko Dodoma, upaswi kuangalia watu wanasema nini. Watu hawakututuma. Aliyetutuma ni Mungu. Anajua udhaifu wetu, anajua utendaji wetu, anajua karama zetu. Twende tuchape kazi katika jina la Yesu. Na usikae unaanza kusikiliza watu wanasema nini. Watu watakuvunja moyo, hawana ramani ulio nayo. Kwa hiyo wacha kusikiliza watu, msikilize Mungu. Yuko mwimbaji mmoja alisema, msikilize nani? Msikilize Mungu. Na Yesu akafanya kazi, wale wakamsema maneno ya kila aina, akasonga mbele. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mtu amepona, wale watu wanasema huyu akutoka kwa Mungu, afai. Yesu alifanya hayo siku ya Sabato, akavunja Sabato. Sio mara moja Yesu anavunja Sabato. Kama ni mwanafunzi wa Biblia, alivunja Sabato mara chungu mzima. Siku ya Sabato yeye ndio anafanya muujiza. Siku ya Sabato yeye ndio anapeleka watu shambani. Siku ya Sabato yeye ndio alikwenda kinyume na utaratibu aliokuta. Alikuwa anatengeneza kitu kipya. Amen. Kwa hiyo kukawa na tofauti kati ya huduma ya Yesu na huduma ya Mafarisayo. Ile tofauti ikionekana, ndipo watu wakaweza kudifferentiate, kupata tofauti kati ya huduma ya Yesu na huduma zile ambazo wamezikuta. Amen. Umetumwa ni mchungaji mahali, lazima uliseme neno tofauti na wale unaowakuta pale. Zungumza. Kama hauwezi kuzungumza habari ya mke moja, wewe piga kelele habari ya mke moja, mume moja. Kama hauwezi kuzungumza habari za mawigi, wewe piga kelele uambie watu wigi kwa wigi hili, kwa nywele bandia, huwezi kumuona Yesu. Kama wewe hawezi kuzungumza habari za mikorogo, ni mtumishi wa Mungu umetumwa mahali, panda juu ya mlima, piga kelele. Kama mtu anaweka mikorogo, hawezi kumuona Yesu. Kama watu wanakunywa pombe na wewe umekwenda pale, zungumza, walevi hawawezi kuingia mbinguni. Piga kelele iwe ili watu waweze kuona tofauti ya wewe na dini katika jina la Yesu. Aha, Tupige hatua. Sasa Yesu amekuja duniani kutukomboa, kutuokoa. Kataabika sana. Kumuokoa mwanadamu ni tabu, ni shida. Akapata mateso, akaomba, akakosa nyumba ya kuishi, akalala porini, akawa na maisha magumu kwenye baridi. Katikati ya usiku wa manane anatoka kwenye maombi, anatembea kwa miguu juu ya maji kuwafuata wanafunzi wake. Baridi nzito Mashariki ya Kati. Anafanya kazi hii ngumu, anaomba mpaka machozi ya matone ya damu yanamtoka. Anaomba kumuokoa mwanadamu ilikuwa ni shida. Anawindwa na watu kuuawa, anawindwa na watu kupigwa, lakini akafanya kazi ile kutuokoa kwenye mazingira magumu sana, akishindana na dhambi, akishindana na Mafarisayo, akishindana na Masadukayo, akishindana na Ibilisi na wasaidizi wake. Akafanya vita nzito sana mpaka kufika mahali Biblia inasema akaishinda mauti ya msalaba. Akapigana na shetani mpaka akamshinda pale msalabani. Wakidhania wamemuua, akashuka kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo aliyokuwa ameuficha. Shetani alichukua funguo za wanadamu akaziweka kuzimu, akazihifadhi huko kwenye territory yake, kwenye himaya yake. Yesu ilibidi alazimike kushuka mpaka kuzimu. Wakati watu wanasema amekufa duniani, yeye alikuwa kuzimu. Anamwambia shetani, rejesha funguo. Nipe funguo. Nipe funguo. Shetani alipoona ameingia mwenyewe kamanda mpaka kuzimu, hakumkaribia, alirusha funguo. Yesu akamwambia, akaja nazo akasema, nimewapa mamlaka duniani. Akarudi akasema, nimewapa funguo, mtakalolifunga sasa limefungwa, mtakalolifungua. Hiyo mamlaka hatukuwa nayo kabla. Sisi tulikuwa ni watu wa kufa tu, ni mateka wa Ibilisi. Lakini asante kwa Yesu kwa kuturudishia mamlaka. Na ndio maana leo kwa mamlaka hii tunakemea pepo, tunawaponya wagonjwa, tunashindana na kazi za giza, tunawafukuza wachawi, kwa sababu tumepewa amri na mamlaka katika jina la Yesu. Kama Yesu alivyokuwa na mamlaka akamnyang'anya shetani ufunguo, akatukabidhi wachungaji, watendakazi, viongozi, wanafunzi, sisi nasi ndio wenye mamlaka. Mwenye dhambi ana mamlaka. Anaenda kwa mganga ana mamlaka. Anaenda kuchanjwa chale hana mamlaka. Hawezi hata kusimama akasema pepo toka, pepo wala hawezi kumsikia. Sasa wewe uliokoka unanisikia kwa radio yako, unanisikia kwa YouTube, ndio una mamlaka. Sasa wewe ndio una funguo. Tunapopewa funguo zile, tusikae kwenye mahekalu kama haya tukaridhika tu, mimi ni mwanachama pale, mimi ni mshirika, Bwana asifiwe. Unatakiwa utumie funguo kwenda kuwafungulia wengine. Unatakiwa uzunguke nchi kavu na baharini kuwafungulia wengine. Unatakiwa uwaze kwamba Mungu amenipa sadaka hizi, Mungu amenipa pesa hii, Mungu amemfanyia huyu mtu ametoa hela hii. Twende sasa tuweke mafuta kwenye gari, twende tufanye mikutano, tutoke nje ya kanisa, tutoke nje ya jengo, twende Musoma, tutoke nje ya jengo, twende Dar es Salaam, tutoke nje ya jengo, twende, twende, twende katika jina la Yesu. Na tunakwenda Bunazi. Hebu angalia leo Bunazi, kanisa zaidi ya watu 200 wako pale. Wakati walikuwa wamefungwa na ibilisi, lakini baada ya kwenda tumewafungulia. Mchungaji ametoka amekuja Karagwe, wote kawafungulia. Kama angelibaki mahali, si tungeendelea kufungwa kwenye dini. Na sisi tukitoka tunaenda Iringa, tunaenda Mafinga, tunakwenda mikoa mingine, Dodoma. Ujue tunatimiliza agizo la Yesu kwamba twende tuwafungulie watu, rather than kukaa kwenye kanisa na kuimba mapambio.
Kutengeneza himaya yetu ya dhehebu. Huyu mzee wa kanisa, huyu kiongozi wa kina mama, tunagawa vyeo kama vile siasa. Kila mmoja kwenye kanisa, awe ni askofu ni mtume, alenge kuokoa roho za watu. Lakini leo kinyume chake tumekaa kwenye dini tu, tunagawana madaraka. Huyu fundi mitambo, huyu kiongozi, mwisho tunatafuta katiba, tunang'ang'ania katiba. Hivi katiba inanipa haki gani? Haki yangu ya kupiga kura iko wapi? Tumekuwa kama wanasiasa tu. Na makatiba haya yameleta mifarakano kwenye dini kuliko maelezo. Mimi askofu, wajibu wangu nini? Kama ni askofu umetumwa na kanisa la Kanani Bible Church, nenda kaokoe roho za watu. Mungu hatakuuliza habari ya katiba. Mungu hatakuuliza habari ya kitu kingine. Atauliza umeleta roho ngapi kwangu. Kwa hiyo waza hapo, fanya wajibu wako hapo. Waza juu ya mkoa wako namna ya kuokoa na kuanzisha huduma, wachungaji watokee kwenye vijiji, badala ya kuwaza kutafuta katiba inisaidie nini. Mungu atuwekee roho ya kupambana kama Yesu katika jina la Yesu. Waebrania 12 mstari wa 4. Waebrania 12 mstari wa 4. 12 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: hamjafanya vita hata kumwaga damu mkishindana na dhambi. Amen. Hatujafanya nini? Mstari wa 3 anasema mtafakalini, maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watenda dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka na kuzimia mioyoni mwenu. Hamjafanya vita hata kumwaga damu mkishindana na dhambi. Unaona mtu huyu, labda tuanze 12 mstari wa kwanza. Basi na sisi pia, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito wa dhambi iliyotuzunguka kwa upesi, ituzingayo kwa upesi, tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili yake, kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau nini, naye ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Unaona, mtu huyu alishindana sana, akadharau aibu, akaubeba. Na sisi tunapaswa kwenda na kutoka tukishindana na dhambi kila kona, kila mahali, katika jina la Yesu. Tupige hatua tena. Tupige hatua tena. Kuna tofauti kubwa kati ya mwanafunzi na mshirika. Tofauti hii unaweza kuijuaje? Nisikilize. Tofauti hii iko hivi. Ukiwa mwanachama wa chama cha siasa, labda CCM, labda Chadema, labda CUF, labda PPP na kadhalika. Mwanachama hai anakuwa na kadi ya chama. Alafu kuna mwanachama mpenzi tu, mshabiki tu wa chama, ambaye yeye kazi yake ni kuangalia chama kinaendeleaje, ni kushangilia tu, kununua t-shirt, kupiga makofi na kadhalika, ambaye hana wajibu, aje asije, ana wajibu wote. Lakini mwenye kadi, mwanachama rasmi, ana wajibu. Na huyu mwenye kadi ambaye kisha atakuwa kiongozi labda wa chama kwa ngazi fulani fulani, mwenyekiti wa vijana, mwenyekiti wa chama na kadhalika, atakuwa na uchungu na chama kwa kiwango kikubwa sana, atakipigania chama. Kweli sio kweli? Anakipigania chama, anatamani chama kiwe juu tu, wanakiita chama dume.
sijui chama gani, watatunga maneno kukiinua chama, ambao wataumia wanapoona chama kimeshindwa, chama kimefeli. Wanaumia, wanatoa mali zao, wanatoa nguvu zao, wanatoa akili zao kwa ajili ya chama. Wako tayari kulala nje ya nyumba zao kwa ajili ya chama. Ulimuona hapa siku moja alikuja mwenyekiti wa chama hapa, anasema sijalala mwezi mzima. Wakati huo alikuwa Kinana na Nauye na nani yule Nape. Wanasema hatujalala mwezi mzima, tunazunguka kuimarisha chama. Tumetoka huku tunaenda huku, tunaenda kule, tunakata mitaa ile, hatujalala, hatujui nyumba zetu, tuko barabarani kuimarisha nini? Vile vile upande wa pili watazunguka, watakuwa na vijana, wana mikutano ya ndani ya nje kuimarisha chama. Na wale ni wanachama. Mshirika tu ama mwanachama tu, yeye chama kimuumizi, kimefeli sawa, yeye kazi yake ni kuangalia. Anaweza kuwa mbunge, anaweza kuwa nani, lakini hana uchungu, sio mzalendo. Chama kikifeli, ana cross carpet, anaingia chama kingine. Amen. Leo chama hiki, kesho chama kingine. Akiona kimeshindwa hiki, anahamia huku. Akiona hiki kinakuja juu, anatoka huku, anahamia huku. Yeye ni mwanachama maslahi. Yuko tu kwa ajili ya tumbo, lakini sio kwa ajili ya chama. Akiona urais huko haupo, ana cross carpet, anakwenda huku kuona huku atanipa urais au la. Akiona huko mambo magumu, anahamia huku kwamba huku mtanipa ubunge au la. Yeye ni mwanachama maslahi. Chama hana uchungu nacho. Akiona kimeferi, anakitelekeza. Anatafuta chama ambacho kime. Kwa hiyo mtu namna hiyo anaweza kujiunga chama chochote tu, mradi wanamwambia hapa utagombea urais. Mimi najiunga na DP, mimi najiunga na chama gani, chochote tu watakachomwambia tutakupa ugombee urais. Yuko tu kwa maslahi, hana uchungu na chama. Lakini wako wazalendo, wako wakereketwa. Chama kimefeli, watabaki kwenye chama. Chama kimeshindwa, watakaa na chama chao, wataanza upya mpaka kiimarike katika jina la Yesu. Na ambao hawana chama hawa, ambao hawana kadi za chama, wala wao hawaumizwi na chochote, hawana kinachowaumiza, wala hawezi kuambia twende tuhangaike, tuache nyinyi nyumba zetu. Wanaona kwa nini niache nyumba yangu? Kwa nini niache mifugo yangu? Kwa nini niache mashamba yangu? Eti nahangaika, natafuta nini? Hawaelewi chochote. Lakini mwenye chama anaelewa, ndio maana anaacha familia, anaacha mashamba, anaacha maduka, anakwenda kupiga mbio kuimarisha chama. Naongea na watu hapa? Sio hilo tu. Mwangalie mwanachama wa mpira wa Simba. Mwanachama wa chama cha Simba au Yanga au timu yoyote ile, utaona mwenye kadi ana wajibu. Anakuwa anajua maendeleo ya timu yangu isogee mbele. Unaweza kumuona hapa Dalali, mwenyekiti, sijui alikuwa mwenyekiti wa Simba huku Yanga Kilimali. Wanafahamika vizuri hawa watu, wana uchungu na timu yao, wanaumizwa, wakiona timu imeshindwa, wengine awali wanaumia, wanapata shida, wanatoa mali zao, wanatoa muda wao, wanatoa vitu vyao kuhakikisha timu inasonga mbele. Lakini wako wengine ambao ni washabiki tu, timu ikishindwa sawa sawa, ikishinda sawa sawa, hawana hata habari kabisa, mradi tu amevaa t-shirt nyekundu au njano, ameishia hapo. Kweli sio kweli? Anavaa t-shirt imeandikwa Simba, lakini hana uchungu na timu hiyo. Ni t-shirt tu ameona tu ameletewa huku kwa bei rahisi kijijini, ameambiwa t-shirt shilingi 500 lete. Ukimwona kama mwana Simba, lakini sio. Yeye yuko pale kwa maslahi, anataka, yuko tu kwenye chama kwa maslahi, kwamba Simba inanisaidia nini, Yanga inanisaidia nini. Lakini wako watu wanaojua hizo timu zinawasaidia nini. Kweli sio kweli? Nisikilize. Mwanachama hai atajitoa uhai wake, atatoa mali zake kuhakikisha timu ile husika inasonga mbele. Mwanachama mfu ana kadi, anakuwa mwanachama lakini hana. Kama huna kadi, una wajibu. Una wajibu aina yoyote ile.
Kwa hiyo unakuwa tu mshirika tu basi, washirika tu wa Simba, washirika wa timu hii, wanakuwa tu ni wanachama tu, hawana wajibu. Kwa hiyo watu hawa huitwa washirika, na wale ambao wako mstari wa mbele wanaitwa wazalendo, tungeweza kuita katika ulimwengu wa roho wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo katika mambo ya rohoni, mtu ambaye ni mshirika wa Yesu, ni mshirika tu kanisani, hana wajibu. Yuko tu kanisani anasali, akijisikia asali. Huyu ni mshirika. Amen. Anakuja tu kanisani, ajui sadaka ni nini, matoleo ni nini, ajui hata kuimba, hata nyimbo ukimwambia imba hapa, ajui ni wimbo hata huu. Lakini amekalia kiti, anaitwa mshirika wa kanisa la Kanani Bible Church. Mshirika tu. Ana uchungu wa chochote kile. Nikiferi sawa tu, analizika tu, ana cross carpet, anaenda dhehebu lingine. Lakini mwenye uchungu, mwenye kadi ya chama, mwenye uchungu atakuwa na roho ya uzalendo katika jina la Yesu. Huyu mzalendo huyu ndio anaitwa mwanafunzi wa Yesu, ambaye anampenda Yesu kwa kiwango kikubwa. Atulii kwenye kanisa, ana kadi ya Yesu, anampenda Yesu, ni mzalendo. Ndani mwake atakuwa na uchungu na kazi ya Mungu. Akiona tunatoka, tunaenda Dodoma, tunakwenda Dar es Salaam, na yeye ataacha nyumba yake, ataacha biashara zake, ataacha shughuli zake, ataandamana na msafara. Ana uchungu, atasimama kufuatilia, ataacha nyumba yake mwezi mzima. Anasema sitoki hapa kwa sababu naona matunda hapa, niende huko nyumbani nifate nini? Ataacha hata kama kuna maslahi ya kulipwa hela, ataziacha. Sema nataka niende na mimi niokoe roho za watu, na mimi nihubiri, na mimi nifundishe neno, na mimi niwafuatilie wanafunzi wachanga kiroho. Huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Huyu ni mwanachama ai. Anakimbia, anataka Yesu atukuzwe, Yesu asifiwe, Yesu ainuliwe. Ndani mwake anaumia anapoona watu watuhubiri Injili. Tumekaa tu kwenye kanisa, tunajenga tu dhehebu, tuko tu miaka nenda miaka rudi, tunaingia na kutoka na ibada ni kusali, kutoka ni ibada ni kusali. Anaumia. Kwa nini tusiende barabarani na vichakani na mipakani tuhubiri watu maneno haya? Ndani mwake atakuwa na kifungo, atakuwa na mzigo, ataumia, atakuwa na roho ile ile iliyokuwemo ndani ya Yesu. Huyu ni mwanachama. Biblia inamuita mwanafunzi wa Yesu. Amen. Mshirika, mambo haya yamuumizi. Mambo haya ya mwi. Hata mshirika anaweza kupiga kelele. Hivi mbona mikutano haiishi? Mbona utoaji hauishi? Wakati wote hapa, wakati wote kule, wakati mbona hatutulii? Huyu mchungaji akutoka kwa Mungu, mbona hatulii kwenye kanisa? Ujue huyo ni nani? Ni mshirika. Mbona kwaya imezidi tu mara sare hii, mara sare ile? Jamani, kwa nini tusipumzike? Hawajui kwamba hela tunaipata kwa shida. Huyo ni mshirika. Mbona hapa kila siku ni kutoa mara semina, semina mbona haziishi? Huyo ni mshirika. Mwanachama halisi mwenye kadi, mwanafunzi wa Yesu, ndani mwake akisikia watu wanaenda kuhubiri Injili, ataenda nao. Ananiangalia kwa YouTube. Kama ni mshirika, utaona tu naangalia YouTube, basi umemaliza. Ni kama vile mwanachama wa timu tu. Timu ikishinda, ikishindwa, oh, basi wanakuja uwanjani, piga hivi hapo, unajua angepiga hivi hapa, angepiga hivi, unajua wamemsajili mchezaji gani yule, yule angepiga hivi. Kumpata mchezaji wa kupiga hivi ni gharama. Kumsajili mchezaji unaona pale, pale unajua angeruka tiki-taka, angefanya hivi. Kumpata huyo mchezaji wa kufanya hivi tiki-taka ni gharama. Hatoki tu kwenye maneno, anatoka kwenye mafungu, kwenye fedha. Amen. Wanachama kazi yao, oh, angepiga hivi, angeshuti hivi. Wakimaliza pale, wanaenda nyumbani kwao. Lakini wanaohusika kusajili wachezaji hawa wa kimataifa, wachezaji hawa wanalipa gharama kubwa, wanalipa mishahara mikubwa, wanatamani wapate wanachama. Ndio maana wanasema kila mtu awe na kadi ili uchangie, upate kitu cha kutoa, ununue t-shirt, ununue kile, ili timu iwe ikiwa na fedha tunaweza kupata mchezaji wa aina yoyote tunayemtaka. Kwa hiyo kila mtu awe mwanachama. Wengine hawataki kadi kabisa, wanataka kukaa tu, wajae uwanjani Waseme angepiga hivi. Na kwenye makanisa wako wa namna hiyo chungu mzima. Wamejaa tu. Ni washirika. Dhehebu langu nini? Wanatafuta kuzikwa, wanatafuta kupona. Unaona yumo kanisani, ajali maslahi ya aina yoyote. Yeye muwe na sakafu sawa, muwe na vigae sawa, kanisa likose umeme sawa, liwe na umeme sawa, viti vibunjike vyote mkae chini, anakaa kwenye majani hayo hayo. Wala haumii chochote moyoni mwake, anajionea sawa tu. Yuko tu ni mshirika, anatafuta kuzikwa, anatafuta kupona, anatafuta kuombewa. Unaona amekuja kanisani lakini hana uchungu na kazi ya Mungu pase. Kazi ya Mungu haimuumizi, roho yake haiumii. Hana muda wa kuombea kazi ya Mungu, hana muda wa kufunga kwa ajili ya kazi ya Bwana, hana muda wa kutoa mali zake ili kazi ya Mungu isonge mbele. Yuko tu anangoja, niombee, niwekee mikono, tumbo linakata hivi, kikitu kinakata hivi, mchungaji ungepiga tikitaka wewe. Hiyo tikitaka wanakuweko tu kwenye kanisa, wanawaza tu basi niombee, nipone, nifanye hiki na kile, lakini hawana uchungu. Nami kama mchungaji wenu nina uchungu juu ya kazi ya Bwana, na ndio maana nimejifunga tangu nikiwa kijana mpaka leo kwamba nitahubiri Injili mpaka dakika yangu ya mwisho ya kuishi duniani. Ndio maana situlii. Nitatoka hapa, nitaenda hapa, nitahubiri hivi, nitatengeneza radio, tutalipa gharama kwenye radio, tutakwenda kwenye TV, tutakwenda kwenye YouTube ni gharama, tutakwenda Dodoma, Dar es Salaam, tutakwenda Amerika mpaka Ulaya, tuipeleke kweli katika jina la Yesu. Ndio. Kama ni mauti itukute huko. Kama ni kifo kitukute huko. Kama siku zetu zimeisha za kuishi ziishie huko. Lakini zisiishie tu kwenye kanisa, tumekaa wenyewe tu. Shalom, Bwana asifiwe, shalom. Tunakutana tu na watu ambao ni wanachama maslahi. Nataka tu niombee, mchungaji basi niombee, mchungaji basi niombee. Unanisikia kwa YouTube, kama ni mwanafunzi, ni mwanachama hai, ukiona kazi kama hii, mchungaji anakwenda Dodoma, Dar es Salaam, nami mchungaji Robert unataka nikuombee, ni mchungaji wako, nisaidie kufanya kazi hii. Ndio. Jitoe, usingoje kuambiwa dada fulani naomba ufanye hivi na vile. La, mwanafunzi mwanachama anaona timu, chombo kinaenda mlama, ukiwa kwenye chombo cha boti mnahitaji mashua. Ukiona meli inazama na wewe ni nahodha, unachota maji unamwaga nje. Hawakwambii chota maji, unaona hiki chombo kinaenda kuzama, unajitahidi. Sasa unangoja mpaka uambiwe, hey, dada fulani tuchangie hela. Hapana, ukishaona kazi tunaenda Bunazi, tunakwenda Kigoma, na wewe unatazama na YouTube na kila siku unakula hapo. Unaona unasema mchungaji Robert, mimi nimeona kazi hii inayofanyika, bila shaka unafanya kazi njema. Mimi nami mchango wangu ni hapa, dola 50, dola 100, dola 200, dola 10, dola 20. Tunajua huyu ni mshirika, tunajua huyu ni mtendakazi, tunajua huyu ni mwanachama hai katika jina la Yesu. Lakini tunakuwa na wanachama wafu tu. Kazi yao ni kukaa kwa YouTube kuangalia tu. Kipindi kizuri. Ni watu wamepona kweli. Hawa tunao chungu mzima kila mahali, Dar es Salaam, wapi, Arusha. Kazi yao wameweka, wamesubscribe ni kuangalia tu basi. Hawana wanachokifanya. Chombo kinaenda mlama, sawa, tuzame haya, tutoke juu haya. Hawana wanachokifanya. Mimi natafuta mtu mmoja tu ambaye ni mwanafunzi wa Yesu, ambaye atatoka na mchungaji Robert. Nikisema ninaenda, tunakwenda pamoja naye. Atafunga na kuomba kwa ajili yangu, ataniombea mbele za Bwana, atatoa mali zake kwa ajili ya kazi ya Bwana, ataona kazi inayofanyika ni njema, atangoja kuambiwa, ataweka mafuta kwa gari ya mchungaji, ataweka mafuta kwa gari ya kuhubiri Injili, ataweka mafuta kwa generator, atanunua vyombo vya kuhubiri, atasema mchungaji, mimi nami ingawa sina kitu, lakini nilicho nacho kidogo kishiriki. Hawa ni wanafunzi walio hai katika jina la Yesu. Ndio. Namshukuru Mungu, ninao wanafunzi hao kwa YouTube, ninao wanafunzi hao kanisani. Lakini pia liko kundi kubwa la wanachama tu maslahi, ambao wao niombee mgongo, niombee sikio, kiuno, kuna kitu kinatembea hapa. Hapa mchungaji ungeruka tikitaka.
Mshike jirani yako muulize, wewe ni mwanafunzi au ni mshirika? Anasemaje? Mgeukie aliye nyuma yako muulize maneno hayo hayo. Anasemaje? Mwanafunzi, ukiona kazi inafanyika, uwe hai, shiriki, uwe mzalendo. Yesu anatafuta watu kama hao. Na Yesu anatafuta watu kama, na watu kama hao ndio Yesu atakuwa na uchungu nao. Atawaponya, atawatoa kwenye maradhi, atawatoa kwenye mateso mbalimbali, atawafungua kwa sababu anajua hawa ukiwafungua watafanya kazi yangu. Lakini ukifunguliwa leo ukapona, ukarudi kwenye sanamu, ukarudi kwenye pombe, ukarudi kwenye sigara, kwenye mikorogo, Mungu anaona kwa nini akuponye. Utabaki unaomba sana, lakini majibu hutayapata. Mungu anahitaji watu walio hai, wanaotazama na kusema hapa Iringa nataji mchungaji Robert, natafuta kiwanja hapa kwa gharama zangu, uje ufungue kanisa. Mimi niko Tunduma, mimi niko Newala, mimi niko Musoma, mimi niko hapa Mbinga, nimeona kwa YouTube, nataka ulete kanisa hapa, nanunua kiwanja. Mimi niko Nyanza, niko Kakamega, niko Mombasa, niko Malindi, niko kule Nakuru, niko Nairobi, nataka uje ujenge kanisa hili, nanunua kiwanja kwa gharama zako. Unajua huyu ni mwanafunzi wa Yesu, ni mshirika hai. Niko hapa Masaka, niko Kigali, niko mahali hapa, huyu ni mwanafunzi hai. Niko Arusha, niko hapa Tanga, huyu ni mwanafunzi hai. Lakini wengi wanakaa pembeni, wanatazama YouTube, wanaangalia tu, ni wanafunzi maslahi. Wanasema hapa ungepiga hivi, hapa ungepiga hivi lingekuwa goli. Oh, go go go, oh, amekosea, angepiga hivi. Poleni. Mungu anamtafuta mtu mmoja ambaye yuko hai katika jina la Yesu. Biblia inasema mtu namna hiyo ukinitumikia, Baba atakuheshimu. Angalia Yohana sura ya 12. Yohana 12, Biblia inasema mstari wa 25 mpaka 26. Labda mstari wa 26 tu. Anasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Amen. Rais wa nchi anamheshimu mkuu wa wilaya, mbunge, mkurugenzi, kwa sababu ni watumishi wa nini? Watumishi wake wa serikali. Anawaheshimu wafanyakazi wa serikali. Akiwaheshimu wafanyakazi wa serikali kutokana na daraja zao, ana provide mishahara, anawapa nyumba, anawapa magari. Wengine kutokana na ngazi zao watapewa security, watapewa ulinzi kutokana na kazi gani unafanya. Raia wa kawaida kama wewe ambao unatumikia tumbo lako kijijini cha Mchuzi, nadhani hata rais anakufahamu, lakini heshima inaambatana na yale matendo anayofuata. Ndio maana tangu uweko cha Mchuzi hujawahi kuona rais anakuja kutembea kwako. Lakini anayemheshimu rais ameshakuja kutembea kwa mkuu wa wilaya. Kweli sio kweli? Mpaka nyumbani anapajua, mpaka watoto wake anawajua. Kwa nini? Kwa daraja lake la utumishi. Wewe wa Chamchuzi, wewe wa Muleba, wa mahali fulani, mpaka leo unamjua rais tu, lakini yeye afanye nini? Akujui kabisa, ila anasema ni mwananchi wangu. Na Mungu naye tunavyotumika zaidi ndivyo Mungu anavyotufahamu zaidi, ndivyo Mungu, ndio malaika wa Mungu anavyotutembelea zaidi. Malaika wa Mungu atakuja kwa yeye ambaye anatumika, watakuletea uzima, watakuletea baraka, watakuletea uponyaji, wala hutahitaji kilicho chema. Kama mwanao ni kichaa, ni kiziwi hasikii, ni kipofu, kama unamtumikia Mungu utaona malaika wa Mungu atamgusa. Maombi kama haya, mchungaji ataomba kidogo tu, unapokea. Lakini kama ni mtu ambaye wewe hata utumishi uhitaji kabisa, unataka tu kupona, wakati mwingine itachukua muda mrefu kabla hujapata majibu yako. Ni vizuri kujifunza kumtumikia Bwana katika jina la Yesu. Amen. Ukiokoka, waza kutumika, waza kutoa, waza kuimba, waza kuingia kwenye kwaya, Anza kufunga na kuomba kwa ajili ya kazi ya Bwana. Fanya kazi kwenye kanisa. Acha kukalia kiti tu kama bosi. Ujua nyumbani mwa Mungu hatuji kusali kama washirika. Tunakuja kusali kama wanafunzi wa Yesu, tunakuja kusali kama wafanyakazi pamoja na Mungu katika jina la Yesu. Kwa hiyo ukitoka nyumbani unakuja kazini, utapiga makofi, utaimba, utaitika, utafanya kazi ya Mungu. Lakini ukija kama bosi umekalia kiti, mshike mkono jirani yako, unamwangalia tu. Wewe ni bosi bado, ni mshirika tu. Mshike jirani yako, nogiroti. Mwambie aliye nyuma.